Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwa hiyo majina naitwa Ysin Waziri, ni wakala wa NLD. Nimeamua kujitoa kwenye chumba cha uchaguzi Green Hill 2 kutokana na sababu ambazo hazijaniridhisha kupitia kwa wakala wa kiserikali.
Ni sababu gani hizo?
Sababu ambazo zinaniruhusu mimi kudai haki za kimsingi kama fomu namba 14, fomu ya malalamiko, kwa sababu nilichelewa kuingia kwenye chumba cha kupigia kura ambacho kwa wazi kabisa nilikuwa nikishuhudia na kuona watu ambao sihusika kupiga kura wanapiga kura na wakiwa wakali kabisa na kutumia hata polisi kusogeza mbali, wakati sisi ni mawakala tumehapa kihalali ofisi ya kata, na ofisi ya kata mtendaji huyu akatuambia tuende kwenye vituo vyetu viapo tutavikuta huko huko. Na cha kushangaza kabisa, cha ajabu, mawakala wa Chadema ambao wana viapo, wana barua ya utambulisho, si ndio? Vitambulisho, barua za utambulisho wa chama chao wameruhusiwa, baadhi wa kuruhusiwa, na wote wakiwa na fomu hii. Je, lengo lao lilikuwa ni nini? Hatujui. Mipango yao ni nini? Sisi hatujui. Mimi nikaamua kujitoa baada ya kuambiwa hiyo fomu ya uchaguzi namba 14 inabaki kwa msimamizi, wakati fomu ile mimi natakiwa niondoke nayo kwenda nao mahakamani kama sijaridhishwa na uchaguzi, na kama fomu ile ikibaki na mimi uchaguzi nimeuona ambao sio wa halali na wa haki, naenda kusimama mahakamani kwa kigezo kipi? Nikaona, akaniambia kama hutoweza kuijaza hii fomu ni bora utoke nje. Nikamwambia sawa, ni bora nitoke kuliko kujaza fomu ambayo haitofika sehemu husika.